Maligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaambiwa kwamba mwanadada ambapo anaenda kwa jina la Nicole, au sio? Nicole Joyberry, ni kwamba kwa jinsi mambo yanazidi kwenda, tunaambiwa kwamba ameweza kupanda ndege kuelekea kule kuenda kuongeza shepu tena kwa mara nyingine. Sasa hizi taarifa zinaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, zikimuonyesha mwanadada anaenda kwa jina la Nicole akiwa katika maeneo ya airport pale Julius Nyerere jijini Dar es Salaam akiwa na mabegi yake, lakini pia picha imepigwa hiyo ikionyesha kabisa kwamba anaelekea kule Uturuki. Sasa watu wanajiuliza kwa jinsi alivyo hivi, je, anaenda Uturuki kufanyaje? Au sio? Sasa tunaona hapa mmoja kaandika hatari na joto hili la bongo fangasi tupu. Mngesema jamani, bora angenipa mimi hela kwanza niende, maana ndio nimebaki peke yangu. Mngesema huyu akienda kumtambulisha kwenu kuwa unamuoa wazazi wako, unakwambia nenda utajua mwenyewe, huku sisi hatuhusiki. Kwamba ukienda kumtambulisha Nicole Joyberry kwenu unaambiwa kwamba kuhusiana na kuwa naye kimahusiano hawatahusika. Ungesema ili tako hata bure silitaki. Haya, ase mwingine sema kwamba ndio hivyo, ukianza umalize kila siku naliona dogo, she want more, she want chill with big boys. Kwamba anataka kuchill na big boys. Mwingine anasema kwamba atapasuka sasa, ila hilo shepo halijakaa. Dr. Hamisa ni hatari. Mwingine sema sasa huyu anakaaje sasa hii? Haya. Haya, mwingine sema nifundishe kunyamaza kukosea Mungu wangu. Mwingine sema mbona kazi ipo. Ya, kwa muonekano wake kidogo umeonekana kuleta mtihani kidogo. Watu kuulizia kuhusiana na swala zima la wao la Nicole Joyberry kuelekea kule Uturuki kwenda kuongeza shape, na ukiangalia kabisa kwamba shape anayo. Sasa anataka aongeze kitu gani tena, au sio? Kwa sababu tunaona body jinsi ilivyo, mambo ni moto kweli kweli. Pengine inaweza labda kwenda kupunguza, kwa sababu kwa jinsi alivyo wengi wameonekana kushangazwa, na kiukweli wanasema sasa atapasuka kwa sababu kwa jinsi alivyo anaenda kuongeza kitu gani? Labda pengine anaenda kupunguza kwa sababu inaonekana linamtesa kweli kweli. Sasa kwa jinsi ambavyo maoni ya watu wengi ambao wanauliza kuhusiana na jambo hili, wengi wanasema kwamba haiko sawa sawa, yani jinsi ambavyo ipo haiko sawa sawa. Sasa yeye aliandika hivi, hujanunua black soap ya Nicole hadi zimeisha. Anyways, asante sana watu wangu. Haya, kwa hiyo alikuwa anazungumzia kuhusiana na zile sabuni zake za black soap. Sasa kuhusiana na hiyo caption, haya, anazungumza kuhusiana na kuna bidhaa, kuna brand ambayo anakuwa anaiuza. Sasa mmoja akasema kwamba nice luggage. Mwingine sema wakubwa wanafaidi jamani. Mwingine anasema hatari sana, kituko linamwagika isee. Mwingine anasema kwamba Baby Nicole hilo kuna mtu analichezeaga kweli au sio? Mwingine anasema kwamba likizidi linaboa. Mwingine anasema kwamba sasa si utapasuka Nicole au sio? Yani kwa jinsi ambavyo watu wameonekana kushangazwa na mambo ambayo yanazidi kuelekea. Lakini pia bila kumsahau Jema Udaku ameweza kuweka kitu hicho kimeonekana kutrendi sana kwamba Nicole naye pia anataka aende akaongeze mambo fulani. Na pia tunaona maoni ni mengi sana kuhusiana na jambo hili, na limeonekana kiukweli kuwachanganya watu wengi sana, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo watu ambao wameona kabisa kwamba hii sio sawa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo yupo ni mnene kwelikweli, na tunaona kwa jinsi alivyo tunaona kabisa kwamba haifai na wala haipendezi. Sasa inakuwaje kuhusiana na muonekano wake? Je, anaenda kuongeza? Kwa sababu tunaona hapo awali tuliona alikuwa na urafiki zaidi na alikuwa na urafiki zaidi na mtu mzima Harmonize, na walikuwa katika mahusiano. Inasemekana kwamba mambo yalikuwa ni moto kwelikweli, lakini mwisho wa siku wakaja kutengana. Sasa huku kwenye timu Zari inaonyesha kabisa kwamba wameweka picha yake Nicole, lakini pia wakaweka picha ya Hamisa Mobetto na akamweka emoji ya kufikiria. Mmoja akasema kwamba jamani, dada kama huyo siwezi kumruhusu atumie choo changu, atakivunja hata kama ni kile imara kabisa. Huyu bado atakivunja na huo mtako wake kama furushi la magimbi, kwamba hawezi kabisa kumruhusu kutumia choo chake. Kusema kwamba sasa hili ndio yale magodoro au mwingine sema kila kitu kikizidi kinakuwa sio Nicole Joyberry. Mwingine sema na wewe si ulikuwa unayataka. Sasa anamuuliza Hamisa kwamba naye pia si alikuwa anayataka. Kwa hiyo inaonekana kabisa wametuma kijembe kwa Hamisa kwamba hichi kitu si ulikuwa unayataka, imekuwaje? Huku ameweka shape ya Nicole, lakini kwa ameweka Hamisa Mobetto. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba wanajaribu kucompare, kufanya comparison baina ya Nicole pamoja na Hamisa Mobetto. Je, ni nani ambaye yuko vizuri kuliko mwenzake, au sio? Na ni nani ambaye ameweka magodoro na ambapo ni OG original ni wapi? Lakini pia tunaona naye pia Zari inaonekana huku yamemkuta mazito baada ya Doki naye pia kuweza kumwangushia ujumbe mzito na kusema kwamba naye pia umechonga hatari sana. Kwa hiyo tunaona ni vita ya maneno kweli kweli, na watu wanasema kwamba na Nicole pia mtasemaje, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakijaribu kudiscuss kila siku kuhusiana na wadada ambao wanaelekea kule kwa ajili ya kuweza kuongeza mvuto, wakiweza kuweka shape zao vizuri, na of course ni fursa pia. Hata wewe mpenzi mtazamaji wangu, kama unaona kama hii ni fursa ambayo inakupita, ukiona kabisa kwamba unazo hela unaweza kupanda ndege ukaelekea kule, lakini kwa ninavyosikia kwamba madhara yake ni makubwa zaidi ukifikisha umri fulani, yani kwa jinsi ambavyo wanaenda kufanya huko, ukifika umri fulani mambo yanakuwa ni noma. Inaweza kusababishia matatizo makubwa kiasi kwamba utashindwa kufanya shughuli zako, na hapo sasa ndipo utapojua kwamba yale hayo ni madhara kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa umefanya miaka mingi iliyopita, na ni kitu ambacho usipokuwa makini basi itakuletea matatizo kweli kweli. Kwa hiyo kuweni makini sana na kuelekea kule Uturuki kwenda kuongeza mashepu na vitu kama hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho baada ya muda fulani lazima itakuletea shida, au sio? Huu ni ushauri wa bure unatoka hapa Mtoto Media. Drop comment yako kuhusiana na shape ya Nicole Joyberry, lakini pia usisahau kusubscribe.